Shukrani sana kwa kuendelea kuitazama J19 TV kwa taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani. Kikubwa zaidi unaweza kusubscribe na unaweza kucomment, lakini pia unaweza kushare, unaweza kubonyeza kengele kuweza kupata update mbalimbali za kimichezo na burudani. Leo tuwatambue wachezaji watano waliochemka mpaka sasa katika msimu wa 2019-2020 wa ligi kuu nchini England maarufu kama Premier League. Namba 1 ni Willian Borges. Mashabiki wa Chelsea lazima wafadhaike na utendaji wa Willian msimu huu. Mbrazili huyu aliaminiwa na mashabiki wa Chelsea kwamba ndiye wakati wake wa kukabidhiwa jezi namba 10 iliyokuwa inavaliwa na mchezaji wao pendwa Eden Hazard. Willian ndiye muda wake na ni muda wa kumkabidhi moyo wa Hazard. Mambo yamekuwa tofauti dhidi yake. Ameshindwa kuwapa walau hata robo anawapa Hazard. Akiwa na umri wa miaka 31 kwa sasa, mambo hayaendi sawa pale darajani na kuna taarifa kuwa anaweza kuwa msimu wake wa mwisho huu pale Stamford Bridge. Kabla ya msimu huu kuanza, Barcelona walifikia bei ya kutaka kumnunua kwa pound milioni 40, lakini Chelsea walikataa ofa hiyo na kuendelea kumtaka. Kutokana na kiwango chake duni alichokionyesha msimu huu, sidhani kama Barcelona watakuwa na mahitaji naye ya kumnunua tena. Katika msimu huu amefanikiwa kucheza michezo 28, kufunga magoli 5 na kutengeneza mengine 5. Namba 2 inashikwa na Tanguy Ndombele. Mchezaji huyu wa kimataifa kutokea Ufaransa alihamia ligi kuu ya Uingereza na jina kubwa sana kutokea Lyon ya nchini Ufaransa akiwa kijana kabisa na umri wa miaka 23. Tottenham ilishinda katika vita ya kumsajili mchezaji huyo baada ya kuvishinda vilabu kama Manchester United ambayo nayo ilikuwa ikimnyemelea kwa ukaribu sana. Lakini karibu miezi 8 aliyokuwa Spurs mpaka sasa ametoka kuwa mchezaji bora na kuwa mchezaji wa kawaida sana, na hata ana namba ya kudumu Spurs. Jose Mourinho naona ana mpango naye, muda mwingi amekuwa akimtumia sana Harry Winks na Moussa Sissoko katikati ya uwanja. Hakika kwa Spurs huu unakuwa moja ya usajili zao za kawaida sana kwa mchezaji aliyekuja na kuja na kujaa na mbwembwe nyingi sana ndani yake. Ila kila siku nasema muda ni rafiki sahihi sana na maisha ya binadamu, tusubiri tuone, labda msimu ujao anaweza kutupa kitu sahihi katika miguu yake. Namba 3 inashikwa na Nicolas Pepe. Ndiyo mchezaji gari kabisa katika historia ya klabu ya Arsenal, lakini bado hajaanza kabisa kuonyesha thamani ya pesa walioitoa Arsenal kumnunua ya paundi milioni 72 majira ya joto. Alitajiwa kwenda kuongeza nguvu katika kikosi cha Arsenal pale mbele, lakini mambo yamekuwa tofauti katika msimu wake huu wa kwanza. Mchezaji aliyesajiliwa kwa gharama kubwa anatakiwa aje na kitu cha ziada kwa ajili ya kuongeza nguvu katika kikosi chake kuliko kiwango anakionyesha sasa hivi. Katika michezo 24 aliyocheza katika ligi kuu amefanikiwa amefunga mabao 4 na kutengeneza mengine 7. Sio rekodi nzuri kwa mchezaji wa kiwango chake aliyetoka Lille ya Ufaransa akiwa kama mfungaji namba 2 nyuma ya Mbappe. Muda bado nao wa kumpa thamani halisi ya mashabiki wa Arsenal, hasa kutokana na kiwango cha pesa kilichotolewa juu yake. Namba 4 inashikwa na Callum Hudson-Odoi, mmoja kati ya wachezaji waliopewa matarajio makubwa katika kikosi cha Chelsea. Odoi, lakini mashabiki wameanza kumzoea. Akiwa kinda kabisa wa miaka 19, alianza kushangaza ulimwengu wa soka lake la kuvutia akiwa na kasi ya ajabu sana. Alipelekwa mpaka Bayern Munich kuanza kuhitajika sahihi yake, akawa mrithi wa Franck Ribery upande ule wa kushoto. Ghafla ndoto imezima, labda kutokana na majeraha ambayo yamekuwa yakimsumbua mara kwa mara. Frank Lampard bado ana imani naye na yupo katika mpango yake, kipaji anacho, ila ameshuka sana kiwango na matarajio ya watu wengi, hasa wapenzi wa Chelsea katika msimu huu. Tusubiri msimu ujao, anaweza akatuonyesha maana hali halisi ya mchezaji bora. Na namba 5 inashikwa na Harry Maguire. Kwa mchezaji aliyesainiwa kwa kiasi cha paundi milioni 80, anategemea kupata kitu kilicho bora zaidi kwa upande wake, japo sina maana kwamba sio bora. Mchezaji huyu wa kimataifa wa Uingereza alitoa Old Trafford. Mashabiki wa Manchester United walikuwa na matarajio mengi kutoka kwake, japo uwepo wake umebadili kidogo hali ya ulinzi pale nyuma. Ushirikiano wake na Lindelof umevunjwa kwa urahisi sana msimu huu ambapo bado haujamalizika. Ubora wake ni undoubtable, lakini kwa Manchester United bado hajauthibitisha. Ndio mlinzi ghali zaidi duniani, lakini katika uwanja, hasa katika viwanja vya Old Trafford, bado hajathibitisha hilo. Akiwa na umri wa miaka 26 hadi sasa, mchezaji wa zamani wa Leicester City Ryan Gauld alisema ni muda wa Maguire kuonyesha au kuthibitisha ubora wake aliyokuwa nao kutoka Leicester City na kuwapa Manchester United waone kiwango alichotoa kinaendana na thamani ya mchezaji. Imeandaliwa na Kasgogan Brian. Unaweza kumfollow katika Instagram, andika Kasgogan JR, lakini kusimuliwa na mimi Joseph Mshanga. Kwa taarifa mbalimbali za michezo na burudani, subscribe J19 TV. Karibu.